Karibu tena mtazamaji. Na muungano wa maendeleo ya wanawake umewarai vijana kuwa waangalifu wasitumike na wanasiasa katika kuvuruga amani, haswa msimu huu wa kampeni unapoendelea kote nchini. Vilevile muungano huo umeshinikiza Wakenya kuhakikisha wanawachagua wanawake katika uchaguzi ujao, huku wakimpigia debe Martha Karua. Wamemhimiza Raila Odinga kumchagua kama mgombea mwenza katika uchaguzi mkuu ujao.
We have concerns, of course, about the fact that the timelines are too short, and many of our independent candidates have to travel from outside Nairobi. Some of them that I have talked to this morning went to the IEBC offices in their counties, and they were told those issues cannot be settled there, they cannot submit there, they need to come to Anniversary Towers at the headquarters. They came and found the office was locked. And so our grievance is
Na tutarudia taarifa hiyo, haikufungamana na habari niliyokueleza awali. Lakini vuguvugu la wagombea huru nchini sasa limelalamikia vigezo vinavyohitajika na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC kabla ya kuwapa kibali rasmi cha kusimama huru kumradhi. Haya yanajiri chini ya majuma mawili kabla ya kukamilika kwa makataa yaliyochapishwa kwenye gazeti na wakati wa kurejeshwa stakabadhi zao kwa tume hiyo vikiwemo vyeti vyao. Sasa wanaitaka IEBC kulegeza baadhi ya vigezo hivyo.
we have concerns, of course, about the fact that the timelines are too short, and many of our independent candidates have to travel from outside Nairobi. Some of them that I have talked to this morning went to the IEBC offices in their counties, and they were told those issues cannot be settled there, they cannot submit there, they need to come to Anniversary Towers at the headquarters. They came and found the office was locked. And so our grievance is that IEBC needs to extend the time to receive these particular papers from our independent candidates so that they qualify.
Today is very, very precious. It should not be unscrupulously used, and it is not viable at all. Biometrics were done, ID copies were used during our registration. This requirement should be totally abolished. It is not valid at all.
We ask that IEBC be fair to the candidates and citizens in order to give them a chance and the possibility to elect the leaders they wish without imposing this technical requirement on them.
Na muungano wa maendeleo ya wanawake umewarai vijana kuwa waangalifu wasitumike na wanasiasa katika kuvuruga amani, haswa msimu huu wa kampeni unapoendelea kote nchini. Vilevile muungano huu umeshinikiza Wakenya kuhakikisha wanawachagua wanawake katika uchaguzi ujao, huku wakimpigia debe Martha Karua. Wamemhimiza Raila Odinga kumchagua kama mgombea mwenza katika uchaguzi mkuu ujao.
We are saying this with a lot of humility. We are not forcing, we are just humbly requesting that Baba, the former Prime Minister, we've been there with you from last year and we promised you that we shall give you this vote, that it will be nice. Now that mother is raging up there, if you can consider a woman for us, and the one we have right in front for us now is Mheshimiwa Martha Karua. I know my sister Charity also put in papers, but Mother seems to be taking her, you know. So nothing against the former Vice President Kalonzo Musyoka, but just to say we feel a woman needs to be on the table. So ours is to caution the nation and to caution the young people. I'd say Kenya is going to be there even after we vote. Kenya has always been there. Kenya will remain. But the ages I saw, because we drove and we saw them, these are 25 there, that kind of age. They are young people, 30. You have to be careful what you are being told. This money you are receiving at night to go and shout and have no respect. Remember, what you do today is going to haunt you tomorrow.
Na wahudumu wa bodaboda katika kaunti ya Lamu wanaitaka serikali ya kaunti hiyo kuingilia kati na kuwatengea pahali pa kujikinga mvua, kwani wanahangaika sana haswa wakati huu mvua inaendelea kunyesha. Wahudumu hao kutoka maeneo ya Lamu mjini kisiwani Manda wanasema wamekuwa wakitaabika wakati wa msimu wa mvua, kwani wamelazimika kujikinga chini ya miti, hali inayohatarisha usalama wao. Wamesema licha ya kazi yao kutambuliwa na umma, wanaendelea kutelekezwa. Vilevile wamelalamikia hali mbaya ya barabara, wakisema wamelazimika kubaki nyumbani kunaponyesha, kwani barabara huwa haipitiki.
Kusema kweli, barabara hatuna barabara mzuri hapa. Barabara yetu imekuwa matope. Mvua ikinyesha huwezi toka nyumbani kuja kazi, inabidi weke pikipiki nyumbani.
Tunasikitika sana mwanzo kwa mambo kama ya stage. Tumekuwa tunadengereka huku na huku kutokamana na stage. Hatuna stage maalum, kila tukikaa tunataka kuondolewa mahali. Tunaomba serikali ituangalie kwa sababu kuna mambo mingi tunahitaji kwenye mabodaboda. Kuna mahema yale ya kuzuia jua. Ukiangalia sehemu nyingi Mokowe, Hindi, Kondrea Mbee, kila stage ziko na zihema zao za kuzuia jua.
Pia serikali itujengee pia hiyo banda pia cha kujifita mvua, tuseme kama vile tuseme makastama wetu pia pengine waweza kuja mvua ndio hiyo imeanza kunyesha, waingie pale mahali watakaa mpaka time mvua ikitoka, tuendelee na safari.
Tunategemea hapa ni huu mti peke yake hapa. Kama ingekuwa watutambua, wangetuwekea kituo kama hichi, wakatuwekea shedi, mahali pa kupumzika.
Na Wizara ya Ardhi kupitia serikali ya kaunti ya Taita Taveta inaendeleza zoezi la kuelimisha jamii kuhusiana na utaratibu wa kusajili ardhi ili wapate hati miliki. Aidha, baadhi ya wakazi wamelalamikia ufisadi katika afisi za ardhi. Hezron Kimari na taarifa hiyo kutoka Sagala.
Wakazi wa Sagala na Teri A huenda wakapata hati miliki za ardhi zao baada ya maafisa wa Wizara ya Ardhi kuwaelimisha kuhusiana na utaratibu unaofaa kufanikisha mchakato wa kusajili ardhi zao.
Watu wote wale wa pale, nyinyi hapa, tukutane pahali pamoja, tuchague wale viongozi watakaosimamia kwamba hili shamba lipimwe. Na ujue uchaguzi huo uchaguzi utadepend mmekuja wangapi. Mkija wawili mtapata kiti kweli? Mtapata? Ni lazima mjitokelezee. Mkishajitokelezea basi ndio tuseme sasa wakati wa kuchagua wale viongozi wetu umefika.
Baada ya hapo wakishachaguliwa, tutawapeleka for training kwa jinsi ya kutengeneza katiba. Pia shamba haitasimamiwa kama hakuna katiba, na registrar hawezi register kama hakuna katiba.
Aidha, wakazi hao wamelalamikia ongezeko la visa vya ufisadi na unyakuzi wa ardhi Taita Taveta, huku wakiitaka serikali kuingilia kati.
Hizi ni makaratasi ambayo tulituma kwa Registrar of Lands tuwe recognized kama shamba ya jamii. Tukatuma mara tatu, no respond. Na barua hizi mimi mwenyewe nilipeleka kwa County Commissioner, Registrar of Land, Governor, na zikasainiwa wakapokea.
Kwa hivyo hii lazima iwafikie hao mabwenyenye ya kwamba Msagala amekataa na ardhi yake, na Msagala hatakubali hata inchi yake moja iende kwa jirani. Jirani vile alimaliza yake atulie, atuachie sisi ardhi yetu. Sisi ndio tutajua watoto wetu na vitukuu vyetu watakaa namna gani kwa ardhi yao.
Watu wa Teri wana boda hii ardhi, watu wa Ndara wana boda hii ardhi, hao watu wengine wa pande hiyo wana boda hii land. Na ndio maana tunaomba na tunasema ya kwamba kama kuna subdivision inafanyika katika hii public land, vile tuli apply zile nafasi za nyuma tuli apply sisi watu wa Teri, watu wa Ndara wali apply, na hii shamba basi ikuwe subdivided kulingana na zile communities ziko surrounding hapa.
Wakati huo huo, wakazi wameonywa dhidi ya cheche za chuki kwenye swala la ardhi na badala yake wakatakiwa kufuata sheria palipo na dosari.
Tuwe makini sana sisi watu wa Taita Taveta. Vile nimwambia kila mahali watu wanajaribu kuchochea kuingiza mambo ya cases. Juzi kuna wengine walikuwa wakipigwa pale, wengine walikimbia kotini ikasimamishwa. Pengine ingekuwa imeshafika mahali. So tunasumbuana hivyo hivyo, baadaye tu itafika siku itakuwa registered, si ndio? Na hii process tunafanya sasa hii ni ya registration ya hiyo title moja ya hii eneo yote hiyo tunaita Mkeno community. Tumetumia jina Mkeno kwa sababu ni eneo. Sawa sawa. So na kama jina inaleta shida, siku ile mnachagua jina ya kusajili, ni nyinyi mnaamua. Sheria inasema ni community Assembly. Sawa sawa.
Wakazi hao wa Sagala watakuwa wanachagua kamati ya mashamba siku ya Ijumaa tarehe 6 mwaka huu. Mkutano huo ulipangwa na Wizara ya Ardhi. Hezron Kimari, KTN News, Sagala.
Tukisalia kwenye suala hilo la ardhi, baada ya zaidi ya miongo 6 wakazi wa wadi ya Muumoni Mwingi Kaskazini wamekabidhiwa hati miliki kutoka Wizara ya Ardhi kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ya Kitui. Akizungumza katika uwanja wa Katse wakati zaidi ya hati miliki 8,500 zilikabidhiwa wakazi, gavana wa kaunti hiyo Charity Ngilu amesema kwa miaka mingi wanasiasa wa eneo hilo wamekuwa wakitumia suala hilo la ardhi kuwahadaa wakazi, kuwapigia kura na baadaye kuwatelekeza. Ngilu akiutumia mkutano huo kuupigia debe muungano wa Azimio One Kenya.
Kwanza ni shukrani kubwa kwa serikali yetu kuu ile iko na Rais Uhuru wa Kenyatta, na ya pili ni ya gavana wetu Charity Kaluki Ngilu. Namshukuru sana kwa kuletea title deeds Mumoni. Tulikaa miaka mingi kutoka wakati nilizaliwa 62 kutoka kufika leo nimepata title deeds ile ambayo itanisaidia kwa kuchukua loni.
Sasa nikiwa na hii title deed ninafurahi sana kwa sababu najua nikienda kwa bank naweza kupeleka huko nipatiwe pesa nifanye biashara, ama mtoto wangu anashikwa ninapeleka huko ninamtoa.
Niko na furaha tele siku ya leo, na ni kwa sababu tulikuwa hapa miaka 2 iliyopita na tulisema kila mmoja wenu, familia, households watapata hati miliki zao, na hiyo imekamilika siku ya leo. Na yule wa kurudishiwa shukrani sana ni rais wetu Uhuru Muigai Kenyatta, na ni kwa sababu yeye mwenyewe amesema anataka kila mtu Kenya yetu apate hati miliki yake. Ukiwa wewe huna hati miliki, huna title deed la shamba lako, hiyo shamba haina value. Na mtu akija hata akitaka kununua shamba lako, hata ukienda bank na uko na shamba kubwa, huwezi ukapatiwa pesa na bank kwa sababu wewe huna title deed.
Na utafiti katika sekta ya majani chai unadhihirisha kuwa chai aina ya Orthodox ina thamani inayotegemewa kiafya nchini Uchina na hivyo kukumbatiwa na bodi ya ukuzaji chai nchini Kenya. Betty Langat ni mshikadau katika sekta ya chai na amekiri kwamba kwa sasa bodi hiyo inashughulikia sera za kuendeleza tafiti zaidi za kutoa leseni kwa ukuzaji wa chai aina ya Orthodox.
From 2016, the Tea Board of Kenya has been encouraging the producers to adopt the specialty tea production system that is going to give them high value products that can fetch more in the world market. So it's a developing market for Kenya tea.
What we have found out is that Orthodox tea is the authentic tea. It's a tea which is gently rolled, it's not cut, and so that the enzymes are not affected and you get the full flavor and benefits of the tea. And it's really the original tea, which they started producing in China for really health benefits. And tea, China is like a medicine. You take it for your health.
Managing Orthodox tea is one of the easiest because of round plucking. Again, when you pluck this tea in rounds, you will have the best quality. It is just automatic. At the same time, the price is higher. Like for our case, Ernest Tea give us 28 shillings per kilo, which happens to be the highest as compared to any other company in this country, I'm sure.
Na kule Malindi, viongozi wa dini mjini Malindi wameunda kundi la kuangazia masuala ya mabadiliko ya hali ya anga kwa lengo la kushughulikia utunzaji wa mazingira. Viongozi hao kutoka makanisa na misikitini walikusanyika kwake Askofu Wilbard Kitogo na wa kanisa Katoliki Malindi na kujadili mikakati ya kuwahusisha waumini wao kwenye masuala ya mazingira.
Nafikiri sasa tutaanza kwa nguvu, tutashikilia kuwa wale walimu wafundishwe na ili waweze kuwafunza wale wanafunzi wapate kujua Nini faida ya mazingira na ile thamani ya mazingira ni kitu gani. Na tunaomba kushirikiana kama tunavyoshirikiana kama kawaida na ndugu zetu wa Kristo, tutakuwa tukiendeleana kujuliana na kushirikiana ili mradi huu uweze kutufaa sisi, si kwa Waislamu tu wala si Wakristo tu wala si watu wa kaya, lakini kwa dini zote zilizoko hapa Kenya.
Swala la mazingira ambayo tumelizingatia ni ukame ambao unaathiri kila mmoja wetu, hasa hapa katika kaunti ya Kilifi, Tana River na Lamu. Swali lingine ni kwamba kuna ukataji wa miti sana ili kuchoma makaa. Swali la tatu ni kwamba kuna changamoto ya maji na hata mizozo inayoendelea kati ya wakulima na wafugaji. Ukiangalia sana kini chake ni joto kuongezeka, mvua kupungua, au inapokuja inakuwa na mafuriko.
Mazingira katika Uislamu ni ibada kama inavyofundisha hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo tusimame pamoja, tukae mbele kabisa kuweza kutunza mazingira na ukataji wa miti.
Na taasisi ya kimataifa kuhusu utafiti wa mpunga IRRI sasa inaitaka serikali kuwekeza kwenye sera zitakazoruhusu wakulima wa mchele nchini kupata pato kubwa sawa na kuongeza kiwango kwa mazao yao. Haya yametokana na kipato cha chini cha mchele ambacho kimekuwa kikishuhudiwa nchini. Mwakilishi wa taasisi hiyo bara Afrika, Abdel Bagi Ismail, amewaambia wanahabari kuwa kuwekeza kwa sera faafu kutaimarisha uchumi wa taifa kimataifa.
Improve our irrigation system. We have to put very good policies that support farmers in a way that they get more money from their production. We have to reduce the value chains and making more efficient. We have to adopt good quality varieties that compete with the imported rice, so people shift from imported rice to locally produced rice. Unfortunately, with the poor processing, poor harvest and post-harvest, poor system, the quality of our local rice is not competitive. And that is why still people prefer rice coming from Asia, especially aromatic rice. But there is no reason why we should not produce here. Moya right now is producing a variety called Basmati 370. This is one of the highest quality rice in the world, but it is old. It is actually released in 1958, but it's still using it. We need to replace that. This variety has low yield, but good quality, but there is varieties that with the same quality that can produce 7 tons.
To the rice production farmers, use those plant clinics with our plant doctors that have been trained, they have been examined, they're here to serve you, not only for pests and diseases, but even nutritional issues in the rice production system and any other aspects in rice. When you go to the doctors, once they have it, if they can't, we have referral centers. There's one in Kalro Kabete that will serve you and respond to you immediately. Because remember, a plant clinic is just the same as a people clinic.
Na wakazi wa kijiji cha King'ero, Kabete, kaunti ya Kiambu wameshiriki maandamano kuelezea ghadhabu zao kutokana na hali duni ya barabara zao. Sasa wameamua kuzigeuza shamba, ambapo kulingana nao, wengi wakiwa wazee, wanasema kwamba kwa miaka mingi wametelekezwa na viongozi wao, hivyo sehemu hiyo kusalia nyuma zaidi kimaendeleo.
Mimi nilizaliwa hii barabara ikiwa tu hivi. Tumejitengenezea mara kama mbili. Mara ya tatu ni leo tumesema wote sasa tuamue, hatukuenda kazi, tutengeneze barabara. Tukiwa na harusi, huyu mwenye harusi, bi harusi anabebwa hivi na gari anapelekwa pale shopping center. Hata mgonjwa, hiyo tuko na hiyo shida.
Kiuchumi hapa tuko chini sana. Hata wale wako na manyumba ya biashara hapa wako na shida, sababu hakuna watu hata moja wanakuja wapi hapa. Kukinyesha wakati kama huu, wengi wale wako na magari, hata wale wengine hawana magari wanahama kwa hii manyumba. Kwa hivyo hata ukizunguka kwa hii manyumba wakati kama huu, nyumba nyingi ni empty.
Haina watu.
Kwa kweli akili kichwani, ikiwa barabara wakazi wameamua kugeuza shamba, basi viongozi wa eneo hilo wana jukumu kubwa la kushughulikia shamba hilo, kama watalilima liwe shamba ama liwe barabara kwa ajili ya wakazi. Kufikia hapo sina la ziada ila kutamatisha mbiu. Usikose kuungana nao kina Hassan Jumaa na Ahmed Bahajj kwenye Zilizala Viwanjani leo hii, ikiwa ni zamu ya kuzungumzia kati ya Manchester City na Real Madrid, nani atafuzu? Utayasikia hapo. Mimi ni Suleiman Yeri, kwa heri, ubaki na wingi wa heri.